Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika hospitali ya Seliani iliyoko maeneo ya Ngaramtoni. Usiku huu tunaripoti taarifa ya ajali ambayo imesababisha vifo vya watu watano ambao wamefariki papo hapo baada ya haisi ambao walikuwa wamepanda inatoka Donyosambu inarudi mjini, kwa sababu leo ni siku ya Jumamosi, hivyo maeneo ya Donyosambu huwa kuna kuwaga na mnada, kwa hiyo wafanyabiashara wengi wanaenda huko. Lakini wakati likirejea, kuna gari moja ilikuwepo njiani imeharibika aina ya Fiat. Inaeleza kwamba dereva huyo huenda alikuwa kwenye spidi kali akashindwa kumudu gari, gari ikaingia nyuma ya gari hiyo ambayo ilikuwa imeharibika na kusababisha vifo vya watu hao. Mpaka sasa tunavyozungumza, majeruhi wamefikishwa katika hospitali hii ya Seliani, wanaendelea kupatiwa matibabu, lakini ndugu jamaa na marafiki wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kuwatambua ndugu zao wale ambao wamefariki, lakini wengine ambao wamepata taarifa kwamba ndugu zao pia wameumia. Tumezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, ameeleza na amethibitisha taarifa hiyo ya vifo vya watu hao, lakini kondakta ambaye ni wa daladala hiyo yeye amefariki papa hapa hospitalini. Kwa hiyo bado majeruhi wengine wanaendelea kupatiwa matibabu. Taarifa zaidi tutaendelea kukupatia, lakini tumezungumza na mashuhuda vile vile, kamanda amethibitisha taarifa hii.
Yaani kuhusu ajali kutokea, ilikuwa dereva alikuwa anaendesha kidala K Morombo ambao kwa jina maarufu anajulikana kama YT. Alikuwa yuko kwenye mwendo mkali, angali kuna gari ya magogo. Nahisi kama ilikata propela. Kisheria kabisa gari kishakata propela ya magogo haiwezi hama zaidi hapa, na aliziona ishara. Baada ya ajali kutokea, aliendesha spidi gari, baada ya kuja kujishtukia akaikuta gari wapi? Ile ya magogo. Ndo bahati mbaya katika kushika kamba, yani breki, akaingiza kwenye gari ya magogo. Sisi tulikuwa gari ya nyuma, sio kilomita mbali sana, kidogo tu tumeachana, hatu overtake na sisi akiwa kwenye spidi. Ndo baadaye sasa sisi tulikuwa nyuma pale, dereva wetu akawashika kamba, tukashuka hapo, ndo tukakuta watu chali wamekufa.
Ajali imetokea eneo gani na watu kama wangapi labda wanakadiriwa kama watu wangapi labda wamejeruhiwa?
Waliokufa ni kama
Kwa kweli mimi niliowaona, niliowapakia na mikono yangu mimi mwenyewe ni watu sita. Niliowapakia na mikono yangu waliokufa ni watu sita. Ndo tukashuka tukaanza kutoa msaada, kupekea majeruhi, hamna askari yote aliyofika. Unaelewa? Kidogo nikamwomba damu moja, simjui kwa jina, nikamwambia bana hamna hata namba za maaskari muwapigie. Akatambia tunayo, na sisi ndo akawapigia maaskari. Wale maiti tuliwapakia maiti kama sita, wengine tukawaacha ambao walikuwa mbele ya gari. Tukaja na hawa wadada hapo wako ndani hapo ni majeruhi wa kutosha. Mmoja bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimuita tena naye kwa ameongezeka kule ambao ndio konda wa gari. Kwa hiyo akaishi. Tufika hapa kuna wengine walifariki, wengine wako hapo ni majeruhi. Yaani ajali mbaya kwa ujumla. Yaani ajali ambayo ni ya kuhuzunisha, ni ajali ambayo yani ni ya kusikitisha sana, ni ajali ambayo kwa kweli haimfurahishi mtu wote. Mimi nahisi sijui hata niongee nini, lakini ajali mbaya. Kuna ndugu zetu wamepotea. Kama mimi unavyoniona hapa hivi, si ni wafanyabiashara. Kwa waliopotea ni ndugu zetu.
Wengi ni watu wanaishi wapi?
Kwa ujumla watu waliopoteza maisha sio watu wa maeneo ya Ngaramtoni wala hapa, ni watu wa Morombo.
So, na hii ajali imetokea wapi, eneo gani, na ilikuwa majira ya saa ngapi?
Yaani ajali kutokea kwa majira ya saa 2. Gari ile ya magogo, kwa taarifa nilivyosikia kwa watu wanapoongea ambao ni watu wa pale kwenye ile eneo, nasikia gari ya magogo ilikata propela muda wa saa 10. Nikaishangaa serikali yangu sana, kwa nini muda wote ile hawajaifanyia kazi kutoa ile gari kuepusha kitu kama hichi?
unaishangaa?
Na wanawake ni wangapi waliokufa na wanaume wangapi?
Kwa kweli wanawake ambao nimewashuhudia mimi wako kama watatu,
Eh?
wa wanawake kama watatu. Mwanaume mmoja alifika hapo mochwari, sijajua naye alikuwa kama wanaume watatu pia.
Okay.
Na alioongezeka hapa ni mwanaume mmoja ambao ndo konda wa gari. Unajua brother, kiukweli kwa Afrika sisi mbali na kingine, huwezi mwambia mtu live kwa ndugu yake amekufa. Kwa sababu gani?
Huwezi jua ana changamoto gani kwenye maisha, huwezi jua ana ugonjwa gani kwenye maisha, si sawa? Kwa hiyo unaweza ukaja kumwambia mtu ndugu yako amefariki, na yeye labda ana pressure akadondoka hapo akafariki, itakuja tenda wema. Ndio maana tulikuwa tunajaribu kuwafanya hivyo ili tufike nao nyumbani tuwaambie ndugu zao wamefanyaje, amefariki. Hatukufanya kwa ubaya.
Kwa hiyo wengi walioko pale ni wafanyabiashara.
Na wafanyabiashara wengi waliopoteza maisha, sidhani kama kuna mtu zaidi ya wafanyabiashara.
Na leo Donyo Sambu ilikuwa ni
Ni siku ya mnada, na ndio maana nakwambia waliopakiwa ile gari ni wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo. Unaelewa? Kwa hiyo waliopoteza maisha ni wafanyabiashara na wengi wao ni wakazi wa Morombo. Sidhani kama kuna mkazi wa hapa karibu, ni Morombo.
Nimekaa nyuma ya dereva, kile kiti cha kuangalia nyuma. Kwa hiyo hata sijaona huko mbele kulikuwaje. Nimesikia tu pull, kitu limenidondokea juu. Sema amekufa mama watatu, wa baba wawili.
Pale pale. Na hapa
Na konda amekuja kufia hapa. Mtoto wangu naye ameumia, yuko huku ndani. Wanatakiwa apelekwe kwenye x-ray. Wako wengi wameumia, wameumizwa wako wengi.
Tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka huu, majira ya kati ya saa 2:30 mpaka saa 3 kulitokea ajali katika barabara ya Namanga Arusha, ambapo gari namba T 551 AFP, hii ni Fiat, iligongwa kwa nyuma na gari namba T 958 ni ADFM aina Nissan Caravan ambayo ilikuwa imebeba abiria kutoka barabara ya Namanga. Kwa bahati mbaya sana, hapo hapo tulipoteza watu watano na wengine walipata majeraha ambao wameletwa katika hospitali hapa Siriani kwa ajili ya matibabu na wanaendelea na matibabu. Baadhi yao wameruhusiwa waliokuwa na majeraha madogo na wengine wanaendelea kupata matibabu katika hospitali yetu ya Ngaramtoni Siriani. Chanzo cha ajali hiyo kinachunguzwa, lakini taarifa za awali za mashuhuda ambao walifika katika eneo la tukio wanasema ili lori lilikuwa na matatizo, yani lilikuwa bovu. Kwa hiyo hii gari ndogo inaonekana ice iligonga kwa nyuma hii lori ambayo ilikuwa barabarani. Tunaendelea kumfuatilia dereva wa hiyo lori, lakini dereva wa ice ni kati ya majeruhi ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali hii ya hapa Siriani. Asante.
Na hawa watu wa HIAS walikuwa wakitoka wapi? Taarifa za
Taarifa tunaambiwa ni wanatoka upande wa Oldonyo Sambu kwa maana ya barabara ya Namanga, na zote zilikuwa zina uelekeo mmoja, yani kwa maana ya kuelekea Arusha.
Na huyu labda kwa taarifa ulizopata, hii Fiat ilikuwa imeweka alama yoyote kuonyesha kwamba labda ilikuwa imeharibika barabarani?
Ndio tunafuatilia bado. Nasema uchunguzi wa shauri unaendelea na kuna timu nyingine tayari bado iko kule kwenye eneo la tukio.
Wito
Asante kwa watumiaji wote wa barabara, kwa maana watumiaji barabara kuendelea kuwa makini kwa matumizi ya barabara, kwa sababu tunasisitiza kwamba kila mara kwamba ajali zinaepukika. Kwa hiyo wito wetu sisi watu wazingatie matumizi bora ya barabara, kutuepusha na madhara makubwa na misiba mibaya na majeruhi kama ambavyo imetokea.